Leo sitaki kwenda mbali, nataka nikueleze mkasa mdogo uliotokea katika wakati uliopita na umeelezwa katika Qur'ani, habari ya maisha ya vijana wajulikanao kwa jina la Ashabul Kahfi, vijana walioishi pangoni. Vijana hawa wanasimanzi katika maisha yao. Vijana hawa wanakusisimua moyo wako na mwili wako kwa maisha waliyoyapitia, lakini kubwa zaidi walikuwa ni vijana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka hadithi aliyomueleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwani yalipotokea mambo haya Mtume ilikuwa bado hayupo, hakuwepo katika hii ulimwengu, alikuwa hayupo. Sikiliza Mwenyezi Mungu anamwambia nini Mtume Muhammad katika sura Al-Kahfi. Sura ya Kahfi inaitwa sura Al-Kahfi, sura ya watu wa pangoni. Sababu yake ni vijana hawa. Tega vizuri masikio yako usikie mambo makubwa ya ajabu yaliyotuka katika huu ulimwengu. Allah anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, tena anasema katika maliwazo makubwa, anamwambia Mtume, nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqq innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Sadaqallahu alazim. Nahnu naqussu alayka naba'ahum, Muhammad, sisi tunakuhadithia habari yao hao ashabu kahfi, vijana wa pangoni, tunakuhadithia kwa njia ya haki, kwa njia ya kweli, sio simulizi ya alfaolela, sio simulizi ya kupeana watu wapate kuchekacheka tu. Hapana, nahnu naqussu alayka naba'ahum bilhaqi, tunakuhadithia habari ya hao ashabu kahfi kwa njia ya kweli kabisa. Hadithi ni hivi, innahum fityatun amanu bi rabbihim, kwamba hao walikuwa ni vijana waliomwamini Mola wao, wazidnahum huda, na Mwenyezi Mungu akawazidishia vijana hao uongofu. Mwenyezi Mungu azidi kuwazidishia huko waliko. Tuseme inshallah, tuseme inshallah. Ashabul Kahfi, maudhui inafunguliwa na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alisema, alimu auladakum asmaa ashabul kahfi, wafundisheni watoto wenu kutambua na kujua majina ya hawa ashabul kahfi. Ashabul kahfi ni vijana takriban 6 waliokuwa wakiishi na mfalme aliyekuwa akiitwa Mfalme Dukianos. Mfalme Dukianos alitawalia ardhi ya Rumi, alana sumia Italy. Hiyo Rumi inayokueleza katika tarehe ya Uislamu hivi sasa ndiyo taifa la Italia, Roma. Huyo mfalme alitawala katika ardhi hiyo, anaitwa Dukianos. Tuseme Dukianos kwa sauti, Dukianos. Huyo Dukianos alitasharraf, alikuwa na fahari katika ufalme wake. Wakati anapotembea anachukua vijana watatu katika hao ashabu kahfi, anawaweka upande wake wa kulia, na vijana watatu anawaweka katika upande wake wa kushoto. Anatembea, ndio vijana wa kumliwaza, watu wake wa karibu, wa kushauriana naye katika nyumba yake. Vijana hawa walikula chakula cha mfalme, walitumia farasi weupe wa mfalme, walilala katika kasru ya mfalme Dukianos. Walikuwa hawana shida hawa, walikuwa wanalala mahala pazuri, walikuwa wanatumia farasi wazuri, walikuwa wanakula chakula kizuri, kwa sababu walikuwa wakiishi katika nyumba ya mfalme. Vijana hawa walipokuwa wakiishi katika nyumba hiyo, mfalme Dukianos siku moja alipoamka, aliamua kutoa amri ya kutengeneza sanamu. Akawapa amri watu wake wote, kila mmoja kuisujudia sanamu hiyo, na atakayepinga amri hiyo atakamatwa na kutiwa jela, na wengine watakamatwa watauawa. Baada ya amri hii, vijana hawa walikaa shura, wakakaa kikao, wakidiskasi ukubwa wa amri ya mfalme, nini kifanyike, hali ya kuwa wao wanaye Mungu wanayemwabudia, wanayemtumaini, ambaye ni la ilaha, bado ni la ilaha, la ilaha. Vijana katika shura yao wakasema, hapana, hatuwezi kuabudia sanamu ya mfalme Dukianos. Ni bora tukaacha chakula chake, Tukaacha mali zake, ni bora tukaacha kila kilichokuwa chake, tukatoka hapa tukenda zetu porini. Na huko porini hata tukikuta kuna pango, bora tukaishi katika pango kama wanavyoishi wanyama, kama wanavyoishi nyoka, kuliko kuliabudia sanamu la mfalme Dukianos. Ewe mwanababa na mwanamama ulioko hapa leo, ambaye bado hujajua thamani ya Uislamu wako na hujatambua wenzako waliotangulia walifanya jitihada ya kiasi gani mpaka wewe ukapata Uislamu huu. Uislamu wako umeurithi kutoka kwa babu mzao wa bibi yako na bibi mzao wa bibi yako, akazaliwa baba na mama. Umemkuta baba Muislamu, ukamkuta mama Muislamu, na unatasharafu mbele ya watu, mimi bwana nimezaliwa katika mifupa ya Kiislamu, alhamdulillah. Babu yangu, bibi yangu, baba yangu na mama yangu wote ni Muislamu. Lakini hujui maskini, wala huelewi waliotangulia walifanyaje ili wewe Uislamu ukufikie. Ismau maani, nisikilizeni pamoja nami katika mkasa huu adhim ambao utakufanya ukutie moyo kwa kujua thamani ya la ilaha. Wakatoka, walikuwa na farasi wamewapanda, walikwenda kwa mwendo mkali kwa kiwango ambacho mpaka wale farasi wakaanza kuchoka. Farasi wale wakaanza kupunguza mwendo, wanakwenda kwa spidi walivyotoka, kama unavyojua farasi mwendo wake, kakata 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 kakata. Wale watoto wako juu ya wale farasi, walikwenda mpaka farasi wakaanza kupunguza mwendo, hawana tena uwezo kwa mwendo mkali waliokwenda, na bado hawajafika wanakokuhitajia. Wakashauriana, jamani, huu mwendo ushakuwa ni mrefu tangu tulipotoka mpaka sasa, wanyama hawa washatoka, na hawa wanyama hawajui thamani ya sisi kutoka katika nyumba ya mfalme Dukianos na huko tunapokwenda hawajui, lakini wanyama wamechoka. Mwaonaje tukawaacha huru wanyama hawa, tukashuka katika migongo yao, tukawafungua kamba, tukawaacha warudi popote wanapotaka kwenda. Sisi tutembee kwa miguu yetu, hata kama itakuwa ni umbali mkubwa, hata kama miguu yetu itavimba, lakini tunapokwenda tunakwenda kwa ajili ya la ilaha. Wakashuka juu ya farasi wale, wakaanza kutembea kwa mguu. Walitembea kwa umbali ambao, Allahu akbar, riwaya zinasema mpaka ilifika mahala vijana wale miguu yao ikaanza kuvimba. Tuseme la ilaha illallah. Hebu jiulize, ni umbali wa kiasi gani ambao unaweza kutembea kwa miguu mpaka ifike mahala miguu yako ianze kujaa inavimba kwa sababu ya mwendo mkubwa uliotembea. Vijana hao wakiwa katika mateso hayo, na ukumbuke wameacha farasi weupe wa mfalme, na ukumbuke wameacha jumba la thamani la mfalme, na ukumbuke wameacha chakula cha hadhi na thamani cha mfalme, kwa sababu mfalme ametoa amri waabudie sanamu, na wao wanaye Mungu anayepaswa kuabudiwa ambaye ni la ilaha. Wanasema ni bora tukaishi porini kama wanavyoishi wanyama, au tukaishi katika pango, alimradi huko tutamtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Taban, katika mwendo wao walifika katika msitu wa kwanza, wakapita ule msitu umetulia, msitu ambao unaonekana kwa namna yake kwamba kuna wanyama wakali. Wakapita wakiwa na wasiwasi maskini, wanakwenda hawajui wanapokwenda ni wapi, wala hawajui watafika lini, lakini bado wanatiana moyo. Muda wa kuwa tunatoka ibtighai maradhati la, tunakwenda kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah na kuendelea na safari, na tutafika tunapopataka. Walimaliza pori la kwanza, wakaingia pori la pili, wakalikata, wakaingia pori la tatu. Pembezoni mwa pori waliloingia la tatu, kulia kwao walipotazama, walimwona bwana mkubwa mmoja yuko pale shambani, ana kibustani chake pembezoni mwa ule msitu, akiwa analima katika kijishamba chake. Wakaona sasa huku tunakuelekea pazuri, bila shaka yule mzee atakuwa ni mwenyeji hapa na atatusaidia. Na yule mzee alipoona wale vijana wametajamali, wamependeza kwa sura, kwa siha, kwa mavazi, akajua hawa sio katika vijana wa kijiji hichi. Wamepata wapi mavazi haya? Mbona wamependeza vishavu shavu? Unajua ukitoka kwa mfalme shavu inakuwa dogo kidogo, huwezi kuwa umekondeana kondeana, unakuwa Unakuwa na mwili mkubwa mkubwa kama shekhe wangu Sheikh Isa bin John Luvanda. Sasa alipoona mzee akashangaa, akatupa jembe lake, na pembezoni mwake alikuwa na mbwa. Yule mbwa alikuwa akiwinda, anamsaidia katika mawindo. Alipokuwa anawatazama wale vijana anawasogelea, akawa yule mbwa wake naye anamfuata kwa nyuma. Akaenda akauliza yule vijana, naonekana mmependeza, sio wa kijiji hichi, nyie sio watu wa vijijini nyie, hata mavazi yenu mlivyovaa, miili yenu mlivyopendeza, inaonekana nyinyi watu mmetoka katika falme, mmetoka katika watu waliokuwa na neema ya mali. Lakini nawastaajabia na wale huruma vijana nyie, hivi huku mnakoelekea mnakujua huo msitu ulioko mbele yenu, mnajua huko kuna wanyama wakali, huko kuna simba, huko kuna chui. Yule mzee akaanza kuwaambia sasa wale wanyama wa kutisha ambao wanapatikana mwelekeo ambao wale vijana walikuwa wakielekea. Tuseme la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Angalieni watu waliotangulia walivyopata misukosuko. Wewe thamani ya dini huielewi kwa sababu hujapata misukosuko. Wewe umezaliwa tu katika damu na mifupa ya Kiislamu, hujapata walau kulala njaa kwa thamani ya dini, hujapata walau kusukumwa, hujapata walau kulala nje ukaliwa na mbu, kulala nje mvua ikanyesha ukaloa, au likatoka jua likakuunguza. Hebu tega masikio yako kujua thamani ya la ilaha illa Allah. Yule mzee akawaambia, huko mnakoelekea ni hatari, labda niwajue nyinyi mmetokea wapi na mnakusudia kwenda wapi, niwaelekeze. Wale vijana wakasema, ewe mzee, kwa hakika tunakushukuru kwa indhari uliyotupa, lakini sisi ni vijana tumetoka kwa mfalme wa taifa letu hili, mfalme Dukianos. Dukianos tulikuwa naye kwa karibu, yeye ilikuwa popote anapokwenda sisi tunakuwa naye, anatupanga vijana watatu kulia kwake na vijana watatu kushoto kwake. Lakini mfalme katoa amri, ametengeneza sanamu, anaamrisha watu waisujudie sanamu hiyo, na atakayekataa atakamatwa, atatiwa jela, anayekataa atatoa amri auawe. Kuliko kuuawa, si tukakaa tukakubaliana, tukaona bora tumchague mmoja katika sisi awe kiongozi wetu na apatikane na msaidizi, ili tukimbie kwa mfalme huyu, twende hata shambani, twende hata porini, twende hata katika mapango tukaishi, kuliko kuishi kwa raha katika nyumba ya mfalme na farasi wazuri na chakula kizuri, hali ya kuwa tuna maasi yule ambaye aliyetutaka sisi tumwabudie yeye, naye ni la ilaha
illa Allah.
Yule mzee akaona jambo kubwa sana, mmekimbia ibada ya masanamu kwa ajili ya kumwabudu Allah, mimi nitawaongoza njia, lakini nawaombeni, kwa kuwa jambo mlilotoka kwa mfalme ni jambo zuri, ikiwezekana na mie munijumuishe katika msafara wenu, ili na mimi niungane na nyie, kwani jambo lililotokea ni jambo zuri, ni jambo kubwa. Wakashauriana. Amiri wa msafara anaitwa Maksalim. Maksalim akamwita msaidizi wake anaitwa Tamlikha. Wakashauriana baina ya Maksalina na Tamlikha, mwasemaje amri anayosema mzee wetu huyu? Hivi tuungane naye tuwe naye katika msafara, au tumwambie atuongoze njia abaki aendelee kulima shamba lake? Wakashauriana wakasema, bora tumchukue tuende naye, kwa kuwa ametuomba lile jambo la kheri, na yeye ni mtaalamu wa njia, atatuongoza. Vijana wale wakamwambia mzee, tumekubaliana kama uko tayari kwenda tunakokwenda, lakini ujue huko tunakokwenda sie hatuna baba wala mama, hatuna kaka wala dada, hatujui tutapikia kwa nani wala tutakula nini. Tunatoka hali ya kuwa hatuelewi chochote huko tuendako, lakini tunamtumaini la ilaha illa Allah, yeye peke yake ndiye atakayetusaidia. Mzee akasema niko tayari katika hilo. Basi yule mzee akaacha pale shambani jembe lake. Alipoungana na ule msafara, wale vijana sita na huyu mzee wakawa saba, na yule mzee kama kawaida pale alikuwa na mnyama wake mbwa akimsaidia mawindo, na unavyojua mbwa akimzoea bwana wake popote anakwenda naye. Kwa hiyo yule mbwa akatimiza idadi ya 8. Hadithi hii mpaka mbwa huyu Mwenyezi Mungu ameeleza katika sura Al-Kahfi, katika hali ya ajabu ambapo vijana hawa walitembea kwa mwendo wa kasi sana wakiwa na yule mzee mpaka wakafika katika pango. Walipofika katika pango moja kubwa zuri ambalo wangeweza kuenea wote mle ndani, Walipofika wakaanza kulisafisha lile shimo, lile pango lilikuwa na mange, lina wadudu wakali wakali kama tandu. Wakawa wanasafisha, wanatoa, wanasiba baadhi ya mashimo ambayo yanachelea, labda kuna nyoka, wanatengeneza mazingira mazuri, wakikaa ndani ya pango hiyo. Allahu akbar! Wakati vijana hao wako ndani wakiwa wanamtumaini Allah subhanahu wa ta'ala, Mungu anasema wakalbuhum basitun dhiraihi bilwasila, na wakati huo yule mbwa wao alikuwa kakaa pale nje na ameiweka miguu yake katika hali ya kutega, kana kwamba anataka kurukia hivi. Yaani mtu anapokuja akapita nje ya lile pango, atajua yule mbwa aliyoko pale amekaa anataka kumrukia yoyote anayetaka kuwaletea madhara wale vijana walioko ndani waliomtumaini la ilaha
illa Allah.
Wale vijana wakiwa ndani wakamtaka Mwenyezi Mungu msaada. Wamemtaka Mungu nini? Sijasikia. Wakamtaka Mungu nini?
Msaada.
Na sisi tangu juzi, jana na leo tuko hapa tunamtaka Mungu nini?
Msaada.
Vijana wale wakaomba dua, wakaomba dua. Dua ilikuwa ndefu sana, lakini muhtasari wa maneno ya Qur'ani, Mungu anatueleza maneno waliyoomba. Walinyanyua mikono yao juu, wakasema maneno yafuatayo: Rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Sadaqallahu alazim. Sikiliza maneno haya, wamenyanyua mikono nasema, Rabbana, ewe Mola wetu, hayyi lana min amrina rashada, tutilie nguvu sisi katika jambo letu hili, uongofu. Rabbana atina min ladunka rahma, e Mola tupe sisi kutoka kwako rahma, wa hayyi lana min amrina rashada, na ututilie nguvu katika jambo letu hili tupate uongofu. Dua ilikuwa ndefu na Mungu akawajibu pale pale. Sikiliza maneno ya Mungu, alifanyaje? Fadarabna ala adhanihim fil kahfi sinina adada. Mwenyezi Mungu anasema basi baada ya dua yao hiyo tukaziba katika masikio yao, wakapigwa na usingizi mkubwa, wakalala kwa miaka mingi. Hiyo miaka mingi, mufasirina wa Qur'ani wanasema walilala katika lile pango kwa miaka 309. Miaka mingapi? Sijasikia. Miaka mingapi? Sio kama wamekufa, wamefanyaje? Wamelala miaka 300, karne tatu. Hapa nani kafikisha miaka 100? Yupo? Aliyofikisha miaka 100 anyoshe mkono juu. Vijana wamelala usingizi miaka 309. Usingizi huu ulitokana na dua walioomba. Ndani ya dua hiyo palikuwa na nini? Sikiliza maneno ya Qur'an. Mungu anaendelea anasema, thumma ba'athnahum liyatasaalu bainahum qala qailun minhum kam labithtum qalu labithna yawma au ba'da yawm. Thumma ba'athnahum, kisha tukawaamsha katika usingizi wao baada ya miaka 309. Yatasaalu bainahum, ili wapate kuulizana baina yao wale vijana wakiwa ndani ya pango. Waliulizana nini? Qalu kam labithna, anasema jamani, hebu tuambiane, humu ndani tumelala kwa siku ngapi? Wakawa wanajibu wenyewe, qalu labithna yawma au ba'da yawm, wanasema humu ndani tumelala siku moja au nusu siku tu. Hiyo siku moja au nusu siku ni miaka mingapi? Sijasikia. Hiyo siku moja au nusu siku ni miaka mingapi?
300.
Sikiliza mambo ya kutisha sasa. Walipoamka baada ya miaka 300 wakashikwa na njaa. Wakashikwa na nini?
Na njaa.
Ile njaa ikawashughulisha, wakaona tutakufa humu ndani, hatuna chakula, vyakula vimetuishia, tufanyeje? Fabathu ahadakum biwarqikum hadhihi ila almadina falyanzuru ayuha azka ta'am falyatalattaf wala yushiranna bikum ahada. Jamani, mmoja wetu atoke aende mjini kufanya nini? Falyanzuru ayuha azka ta'am, aende huko akatazame aina gani ya chakula kizuri kizuri.
Akatafuta huko mjini. Lakini wakati anakwenda, falyatalaqaf wala yushiranna bikum ahada, akienda mjini aende kwa kujificha ficha, anakwenda ananyata, asije akaonekana na mtu yoyote. Akionekana mmoja wetu akakamatwa na mfalme tuliyemkimbia Dokianosi, na akikamatwa yeye atakamatisha sisi sote, na tukikamatwa sote, sote tutakwenda kuuawa. Njaa kweli zinatuma kweli, mmoja wetu anatakiwa aende mjini, lakini akienda mjini kutafuta chakula, chakula kilichokuwa kizuri, aende kwa tahadhari, nyatu nyatu. Akisikia karakata atulie kidogo, akisikia watu wanasema sema kama ni watu wa mfalme atulie, ajifiche. Akatumwa kijana mmoja anaitwa Tamliha, akatoka taratibu kule porini mpaka katika kijiji, akakutana na watu hawaelewelewi, wanazungumza zungumza, akajificha mahala, akakimbia akaenda akajificha nyuma ya nyumba moja, akapita kuliko kuna msitu katikati, akapenya, akaenda mpaka akafika mahala kama nilipo hapa ninavyoona majumba kule, labda kule ndio mji. Akapenya penya, akasema kule labda kutakuwa na soko, kule labda kutakuwa na duka, kule labda nitakuta watu wanauza vyakula. Akatoka mpaka akafika katikati ya mji. Kufika akaingia mahala kwa kujificha, akaenda kwenye duka moja akamkuta muuzaji, akamwambia bwana, kama ndio leo. Alipofika dukani akataka vyakula vilivyokuwepo kwa wakati wao. Bwana, naomba mchele kilo 10 na sukari kilo 10 na ngano kilo 10 na maharage kilo 10. Anaomba kwa kuagiza vyakula anavyovitaka vizuri vizuri. Yule muuzaji hana wasiwasi, anachukua anapima kilo 10 hiyo hapo, ngano kilo 10 hiyo hapo, sukari kilo 10 hiyo hapo, hicho hivyo. Akaenda akataja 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 kwa idadi ambayo anajua kitawasaidia kule porini wakiwa ndani ya pango. Sasa kimbembe kilitokea hapa, muuzaji akaulizwa, hebu tuambie kiasi gani vyakula vyote? Akataja kiwango cha pesa. Yule bwana akaona basi hamna neno, aingiza mkono wake mfukoni, akampa yule muuza duka, anasubiri change. Yule muuza duka akatazama ile pesa, anamtazama yule kijana aliyeomba vile vyakula, akamtazama usoni, huyu mzima, yani kwamba anauliza hivi, wewe una akili au umechanganyikiwa? Maana yake pesa aliyotoa huyo kijana ni pesa iliyotumika miaka mingapi huko nyuma? Sijasikia, miaka mingapi huko nyuma?
300.
Hivi mfano wewe uko sokoni unauza maparachichi, unauza nini vitumbua vyako, anakuja mtu akamwambia naomba vitumbua 20, naomba maandazi 15. Alafu akamwambia bwana 4500. Ndio gharama yake. Alafu mtu anaingiza mkono mfukoni. Sikwambii miaka 100 nyuma, anakutolea ile sumni ya wakati wa Alhaji Al-Hasan Mwinyi. Sumni ile silikuwa nyuma ina sungura. Anakupa ndio bwana, hii hapa bwana, naomba change. Utausha ngumi, hurushi ngumi. Nauliza, ugomvi utazuka hautazuka? Kwa sababu katoa pesa ya zamani, kwa sababu katoa pesa ya zamani.
Tazuka. Zamani. Zamani.
Sasa yule bwana alipotoa pesa, muuzaji akamtazama akaona huyu mtoto atakuletea mchezo katika biashara eh. Wewe kuna vyote niliyokupa unaletea pesa hii. Akamuuliza, aina wajata hadha kanz? Wewe pesa hii ya zamani iliyokwisha kutumika huko imeshatupwa porini, imefukiwa, umeenda kuiokota unaleta hapa kununua bidhaa zangu. Aina wajata hadha kanz? Pesa hii iliyofukiwa ardhini umeitoa wapi? Mnajua alichokijibu? Nauliza, mnajua alichojibu? Niwaambie nisiwaambie? Akasema, wajadtu amsi fi ba'd almuamalat, hii pesa bwana nimeipata jana, kuna mahala nilifanya kazi nikalipa kama mshahara wangu jana, ndio nimeipata hii pesa. Hiyo jana, kwa kuwa alilala miaka 300, anajua jana ni miaka mingapi?
300.
300. Sasa balaa lilianza hapo. Mwenye kuuza anasema rejesha vyakula vyangu bwana, hii pesa siwezi kuikubali. Yule kijana anasema no, haiwezekani. Hii pesa mimi nimefanya kazi jana, ukitaka wewe utachukua, kama hautaki chakula sirejeshi. Mimi hapa nilipo nina njaa na ndugu zangu huko waliko wana njaa, wanatetemekeana. Vipi niache chakula kama hichi? Siwezi kukiacha chakula hichi. Kama unataka chukua hiyo pesa, ukiwa una chenji nipe, kama hutaki kutoa chenji yalla, na rejea zangu kwa ndugu zangu ukawapelekee vyakula tukapike. Tuseme la ilaha illallah.
La ilaha illa Allah.
Kilitokea nini baada ya hapo? Ghafla yule bwana muuzaji anamwambia, bwana, nitakupiga bwana. Yule kijana anamwambia, nipige na mimi nitakuwa tayari kupigana na wewe, kwa sababu bidhaa hii siwezi kurejesha na pesa niliyoitoa naomba chenji yangu. Watu wakaanza kusogea, kwani kuna nini jamani? Wewe kijana, shida yako? Naambia huyu mzee bwana simuelewi. Kaniuzia bidhaa hizi za kula, nimempa pesa, hataki, anasema hii pesa imetoka wapi? Ya zamani, simuelewi. Anamuuliza, aina wajadta, umeitoa wapi pesa ya zamani? Ambaye wajadtu amsi fi baadhi almuamalat, pesa hii nimeipata jana kwenye kazi yangu, na mahala nilikwenda kupiga kibarua changu nikalipwa mshahara jana. Kwa nini akatae pesa huyu? Watu wanasogea, lete hiyo pesa. Mtu wa kwanza kaishika ile pesa, akaitazama, kageuza huku nyuma, kakuta kichwa cha mfalme wakati huo anaitwa Dukianos. Bwana akasema, lakini huyu mfalme Dukianos huyu si kafa zaidi ya karne tatu zilizopita? Kaja mfalme mwingine kafa, kaja mwingine kafa, kaja mwingine kafa. Wewe bwana ndio unatoa pesa hii? Naambia ndio. Ambia basi hii pesa umeitoa wapi? Naambia jana. Tuseme la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Ndugu zangu katika imani, baada ya tukio hilo kilipata nini? Watu wakaanza kusogea zogo. Kama unavyojua kwenye mji hakuna dogo. Kitokezea mara waandishi wa habari wamesogea na kamera zao, hujakaa sawa na wapambe na wanasogea, huyo tapeli huyo, mpige huyo, huyo mwizi huyo, kazoea. Watu wanasogea sogea, wanasogea sogea. Ghafla akapita mzee mmoja mtu mzima. Jamani, kwani kuna nini? Yule mzee kashatoka dukani, kamkunja yule kijana. Ambia ukirejesha chakula kijana, sema sitoi chakula, kama unaweza kuniua niue, lakini siwezi kurejesha chakula. Kwani jamani kuna nini? Huyu kijana bwana katika vyakula, nimemwambia pesa, akaniletea pesa hii ya zamani. Pesa gani? Yule mzee akaichukua ile pesa, akaitazama, kaigeuza nyuma Dukianos. Yule mzee ana mvi, yeye mwenyewe anasema mie katika uzee wangu huu pesa hii sijapata kuitumia, lakini huyu mfalme Dukianos nilikuwa nikimsikia akielezewa na mababu zetu zamani, lakini katika nchi yetu hii kulikuwa na vijana. Hawa vijana walikuwa na huyu mfalme katika hii pesa. Vijana hao walihiari kuacha kila kitu kwa mfalme, waliamua kwenda kuishi maporini huko katika mapango kwa ajili ya la ilaha
illa Allah.
Mzee akasema isije kama kijana huyu ni katika hao. Akamuuliza, wewe kijana, wewe ni katika wale ashabul kahfi? Katika nchi yetu kuna vijana waliitwa vijana wa pangoni, wewe ni katika hao? Watabasama dhahika, yule kijana akatabasamu kidogo akacheka, akamwambia naam, mimi ni katika hao ashabul kahfi. Mzee akamwambia, sasa nyie tulivyosikia mlikuwa mko sita na mlikwenda mkafika katikati ya pori mkamkuta mzee mmoja mkajumuika naye, na huyo mzee alikuwa na mbwa wake, mkaenda naye maporini huko, mkaenda mkaishi katika mapango. Hao wenzio na huyo mbwa bado wako hai kama wewe au washakufa? Akaambia, kama unavyoona mimi niko hai na hao vijana wenzangu wote wako hai, na yule mzee wetu pia yuko hai, na yule mbwa yule mzee pia yuko hai, na ndio maana nimekuja mjini kwa kujificha kununua chakula hiki. Wao na mimi sote tuna njaa, tunahitaji chakula, hali zetu ngumu, tushamalizikiwa na kila kitu, tumelala usiku mzito jana, leo tumeamka tumekuwa taabani kwa njaa. Yule mzee akaanza kutikisa kichwa, anasema, nyie vijana mmeondoka katika mji huu, katika nchi yetu mna hadhi kubwa, mna heshima kubwa. Hakika kwa kuondoka kwenu kwa ajili ya amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, mmeacha historia kubwa. Mimi na mvi zangu hizi, babu wa babu wa babu yangu mimi alikuwa akihadithia maelezo ya vijana nyie. Leo nimekuja kuwaona kwa macho, bado mna nuru kama vijana, hata mvi hamna, mmenishinda hata mie na mamvi katika kichwa changu. Bila shaka nyinyi Mwenyezi Mungu aliwatunuku na kuna mambo aliwapa ya ajabu katika maisha yenu. Mimi niko tayari kulipia chakula chenu chote, nitalipa kwa pesa anayotaka huyu bwana, na ni hakika hii pesa unayosema ulifanyia kazi jana, hii pesa bwana haitumiki, imeshapita miaka zaidi ya 300 iliyopita huko. Alikuwepo mfalme mliomkimbia nyie, katawala mpaka amekufa. Kaja mfalme mwingine katawala kafa, kaja mwingine katawala kafa, na sasa kuna mfalme anaitwa Mfalme Abdurrahmani, na ni Muislamu. Akisikia habari zenu atawaweka katika hadhi kubwa kama alivyoweka Mfalme Dukianos kabla hajaondoka.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Ndugu zangu katika imani, ni kitu gani kilichojiri baada ya hapo? Kwa hakika mzee akalipa. Wale watu waliojaa pale wanataka kusikiliza ni kitu gani kilichoendelea. Mzee akasema, baada ya kukulipia chakula, hamu yangu mimi nimekuona, hadithi niliyoisikia ni zamani sana, lakini natamani na wenzio niwaone, na huyo mbwa wenu pia nimuone. Mzee alipoleta ombi hilo, wale vijana akasema, hamna neno, kuwaona tu wenzangu utawaona, na mbwa wetu utamuona. Na wale watu waliofika pale na wakasema, na sisi tunaomba fursa hiyo, kama kuna uwezekano hao vijana hata sisi tulikuwa tukisikia hadithi zao, tuende na sisi tukawaone. Watu wakapewa habari, jamani, wale vijana Ashabul Kahfi katika nchi yetu wamezuka, wamekuja mjini leo, wamefuata chakula na wenzao, wako porini. Dakika 10 nyingi, 10 nyingi, shekhe, maelfu ya watu namna hiyo. Kama ndio hapa Mwanza tena watu wa Nyamagana, watu wote wanafika, jamani, na mimi nataka kwenda kuona, na mimi nataka kwenda kuona. Wakakodiwa farasi, kila mtu anakodi farasi mjini, wanakwenda maporini katika hilo pango ili wakashuhudie vijana waliokuwa wamemtumikia Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu akawaweka kwa miaka 300 wakalala, na walipoamka bado vijana vile vile, hakuna hata mwenye mvi katika kichwa chake. Sasa waliotoka mjini zogo tena, ili tukio la ajabu, hawa watoto wa ajabu, ili tukio la ajabu, farasi wale kama kawaida, kakata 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 kakata, wanatoka mjini wanaingia katikati ya pori. Wale walioko katika pango wanasikia miguu ya farasi kakata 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 kakata. Hao sio jeshi la mfalme Dioklianusi hao? Au mwenzetu kashakamatwa? Au tunakuja kuuliwa? Wanazungumza wako ndani ya pango, hawajakaa vizuri, watu wanasikia zogo, nami nataka kwenda kuwaona, nami nataka kwenda kuwaona. Wakawaambiana, tushakamatwa ni mbona watu wote wako nje wanasema watakuja kutuona, ndio sio? Wakachungulia kwenye ile pango, wanatazama nje, farasi miguu kibao. Wakasema, jamani, tushakamatwa na sasa wakati wote tunauawa. Kwa farasi wale wa wingi ule sio mwingine isipokuwa ni mfalme tuliyomkimbia jana, mfalme Dioklianusi kashatuvamia na majeshi yake. Huyo anayezungumzwa ameshakufa na kashazikwa zamani. Tuseme la ilaha illallah.
La ilaha illa Allah.
Akashuka Tamliha, anakwenda amebeba vyakula na ingia ndani, ambia tuambie kama jeshi la mfalme Dioklianusi limekuteka, limekuja kwa ajili ya kutua, hakuna haja ya kukutana nao. Tuambie tufanye dua huku tuliko, wale hawatotuona, wale hawatotugusa, wale hawatotudhalilisha, kwa sababu sisi tulipotoka kwa mfalme tuliacha vyakula vyake, tukaacha farasi wake, tukaacha jumba lake, tukaacha vitanda vyake vya thamani. Mungu hawezi kutudhalilisha, tutakuwa tayari kumlilia Allah, na huku tuliko hatutapata madhara na wao ya aina ya aina yoyote. Yule Tamliha anasema hapana, hao sio watu wa mfalme Dioklianusi. Hadithi iliyoko nje, Dioklianusi kafa, kaja rais mwingine kafa, kaja mfalme mwingine kafa, washapita wafalme kadhaa wamekufa. Mbona watu wamekuja wengi na farasi, kuna nini? Akaambia, bwana, mimi nilipokwenda kununua chakula yule muuzaji alipotaka pesa, nilipoomba pesa kagoma kuchukua ile pesa. Anasema hii pesa nilompa eti ya zamani imetumika miaka 300 huko nyuma. Kwa hiyo sasa pakawa na zogo, mimi namwambia chakula sirejeshi, na yeye anasema chakula utarejesha, pesa ile zamani siitaki. Huku na huku mzee mmoja akalipia. Huyo mzee na watu walioshuhudia tukio hili wamekodi farasi kuja kushuhudia, eti wanasema sisi huku porini katika mapango tumelala miaka 300. Wenyewe wakaanza kutazamana mule ndani, alafu wanaulizana kabla bidna, jamani, kwani humu ndani tumekaa siku ngapi? Tumelala siku ngapi? Qalu labithna yawma au ba'da yawm. Wakawa wanasema huku ndani bwana, sisi tumelala siku moja au kama ni nusu siku. Tuseme la ilaha illallah.
La ilaha illa Allah.
Sasa wakakubaliana watoke, lakini Tamliha akiwapa maelezo hayo, Maksalina anamwambia bwana, wewe mimi ndio kiongozi wa msafara, sema kama tushakamatwa, sema tusije tukadhalilishwa. Mfalme atatukata viungo vyetu kwa kututofautisha, anaweza akatukata mikono, mkono wa kulia na mguu wa kushoto, akatuaibisha. Kama tumekamatwa, sema tumshtakie na tumlilie Mwenyezi Mungu wa kweli, atatunusuru. Tamliha anasema la la la, hasha wakalla, bado hatujatekwa, tuko huru Na yule tuliyomkimbia kashakufa. Wakatoka ndani ya pango, nuru zilizokuwa zikitoka katika mapaji ya uso wao, ikawa kila aliyetoka mjini anatamani kuwapa mkono, anatamani kuwakumbatia, anatamani kuwasogelea, anatamani kuwauliza. Wakiwa hapo, yule mzee akasogea akamwambia, jamani, vijana nyie, kwanza Mungu azidishe baraka. Akaombea dua, Mungu awape kadha, awape kadha, kwa sababu mmeleta heshima kubwa katika maisha yenu, katika taifa letu, kwa sababu mliondoka nyie mkamkimbia mfalme kwa kukataa amri yake ya kuabudia sanamu. Hakika Mungu amewapa hadhi kubwa. Lakini ninachotaka kuwahakikishia, yule mfalme kashakufa zaidi ya miaka 300 huko, na washakuja wafalme wengine, na sasa kuna mfalme Muislamu wenzetu, akiwasikia habari zenu atawaweka katika hadhi kubwa. Ninachohitaji kujifunza kwenu, huku ndani mmekaa miaka 300. Aliposema miaka 300 tu, pale pale wakaanza kutazamana, kila mtu anamwangalia mwenzie, alafu akawa anaulizana kwa sauti ya chini, kam labithna, jamani, kwani muda tumekaa siku ngapi? Tumelala siku ngapi? Qalu labithna yawma au ba'da yawm, wanasema siku ndani siku moja tu au nusu siku. Huyu mzee anasema miaka 300. Yule kiongozi akauliza swali, mzee, ikiwa sisi tumelala ndani miaka 300, inawezekana wazazi waliotuzaa sisi wakatufundisha dini wameshakufa? Mfalme yule mzee akasema naam, kama mfalme ameshakufa miaka 300 mingi, hata wazazi wenu nyie watakuwa washakufa, kwani mie mababu wa mababu zangu washakufa, na hivi mnavyoniona utu uzima huu na mvi hizi, na wakati wote mimi naondoka. Hiyo miaka 300 mliolala huko katika pango ni miaka mingi, wajukuu zangu, sio mchezo. Wakauliza, ikiwa wazee wetu wamekufa, ina maana katika miji tuliozaliwa, katika nyumba tulizozaliwa, zile nyumba zetu za udongo na nyasi itakuwa zishavunjika na zishakuwa hazipo tena. Mzee akasema miaka 300 hivi, tuchukue miaka 100 tu. Hapa miaka 100 iliyopita kulikuwa kuna nyumba hapa? Si kulikuwa msitu tu hapa, na kama vipo vibanda vya udongo tuna nyasi. Mzee akasema vibanda vyenu vile vya udongo vishavunjwa zamani bwana, sasa hivi watu washajenga makasru, maghorofa, majumba yanakwenda juu. Yule kijana akauliza, ina maana kama wazee wetu wamekufa, majumba tuliozaliwa sisi yatakuwa yashavunjika, kuna majumba mapya. Ina maana sisi tukifika katika mitaa tuliyozoeleka, tuliozaliwa, tuliokulia, tuliosomea, itakuwa hata watu wanatuona sisi ni wageni, hawatujui kwa sababu ni miaka mingi iliyopita kabla yetu. Akaambia ndio, nyinyi sasa hivi mkifika katika miji iliyozaliwa mtakuwa wageni, kila mtu atakuwa anawashangaa. Basi ndugu zangu, baada ya maelezo hayo na maelezo mengine mengi, wale vijana wakasema, ikiwa wazazi wetu hawapo tena duniani, majumba tuliozaliwa yashavunjika, na sisi tukirudi katika mitaa tuliozaliwa tutakuwa wageni. Hakika tumaini letu kwa Mola wetu ni kubwa zaidi, na kwa maisha ya kidunia mauti kwetu sisi ni bora kuliko kuendelea kuwa hai. Tuseme la ilaha illallah. Bado tuseme la ilaha illallah. Sikilizeni haya maneno, vijana wanasema ikiwa wazazi wetu washakufa na majumba tuliyozaliwa yamevunjika na tuliozoea katika mitaa hawatujui tena, yale ambayo Mungu ametupa sisi huku katika mapango kwa kumtumaini yeye ni mambo bora zaidi. Ni bora kwetu mauti, yani bora sisi tufe kuliko kuwa hai kuendelea kuishi katika hiyo dunia ambayo hatuna baba, hatuna mama, hatuna kaka, hatuna dada, hatuna nyumba, hatuna pa kufikia. Tutakuwa wageni sie katika maisha ambayo kwamba tunaenda kuishi. Wakafanza dua, wakafanya nini? Sijasikia. Wakaporomosha dua, wakaporomosha nini? Dua ilikuwa ndefu sana, mimi naichukua mukhtasari, natoa taarifa maalum niliyopewa hapa na Sheikh Majini, alafu baada ya hapo tufanze dua, na katika dua hiyo tutatia manuizi ya kile tunachokitaka, kwa sababu dua hii inatia wepesi sana ya majibu kujibiwa kwa sababu ya uzito wa maneno yaliyo katika hiyo dua. Tuseme inshallah.
Inshallah.
Tunyoshe mikono juu na wasomea dua waliosoma Ashabul Kahfi. Tuseme inshallah. Tuseme inshallah.
Inshallah.
Mimi nikisoma mimi naitikia amin, na wao ilipokuwa ikisomwa walikuwa wakiitikia amin. Na kabla ya kumaliza dua nitakuja niwaambie walijibiwa nini, nini kilitokea.
Ikawafanya waliotoka mjini machozi yakawatoka, kila mmoja haamini kilichoko mbele ya macho yake. Anachokishuhudia wakati wa dua ikiendelea ilikuwa ni huzuni. Watu waliotoka mjini na farasi, kila mmoja aliyekuja hajakuwa analia. Tuseme la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Walisema maneno yafuatayo, tunyoshe mikono juu, tunaitikia amin. Wanasema rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada waj'al mu'awanataka al-uzma lana madada wala takilna ila tadbiri anfusina fal'abdu ya'jizuka an tadbiri ma fasada anta al-alim wa qad wajjahtu ya amali falirajai taba anta ta'lamu waj'al dawama sitri abada.
Amin. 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 Amin.
Dua kadiri ilivyokuwa ikisoma ndivyo walivyokuwa wakiongeza spidi. Rabbana hab lana min amrina rashada waj'al mu'awanataka al-umma lana madada fala takilna ila tadbiri anfusina fal-'abdu ya'jizuka an tadbiri ma fasada anta al-alim wa qad wajjahtu ya amali falirajai taba anta ta'lamu waj'al dawama sitri abada. Rabbana hab lana min amrina rashada waj'al mu'awanataka al-umma lana madada fala takilna ila tadbiri anfusina fal-'abdu ya'jizuka an tadbiri ma fasada anta al-alim wa qad wajjahtu ya amali.